Online TV.
Viwanja vya ndege na usafiri wa anga. Mheshimiwa Spika, serikali inaimarisha miundombinu ya usafiri wa anga ili kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi ikiwemo utalii, kilimo. Vya ndege vya Geita ambao umefikia asilimia 98, Songea asilimia 95 na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Mtwara ambao umefikia asilimia 53.2. Aidha, maandalizi ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato utakaogharimu shilingi bilioni 759 yamekamilika. Vile vile ujenzi na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Shinyanga, Kigoma, Tabora na Sumbawanga vitakavyogharimu shilingi bilioni 176 unaendelea. Mheshimiwa Spika, sambamba na uimarishaji wa miundombinu ya usafiri wa anga, serikali imekamilisha malipo ya ununuzi wa ndege mpya tatu, mbili zikiwa ni Airbus 222 mpaka 3 na moja Dash 8 Q400 de Havilland. Ndege hizo zinatarajiwa kuwasili mwaka 2021-22 na hivyo kuwezesha serikali kuwa na jumla ndege zake 12. Nitumie nafasi hii kulipongeza Shirika la Ndege Tanzania kwa kuanzisha safari za kwenda nje ya nchi Guangzhou, China. Safari hizo zitakuwa chachu ya kuimarisha biashara, utalii na ajira. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021-22 serikali itaendelea kutekeleza miradi ya ujenzi na ukarabati wa barabara, madaraja, viwanja vya ndege, nyumba na majengo ya serikali. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya vivuko katika maeneo mbalimbali nchini inayohusisha na ujenzi wa maegesho ya vivuko, ukarabati na ujenzi wa vivuko vipya. Reli. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza yenye jumla ya urefu wa kilomita 1219 unaendelea kwa awamu. Ujenzi wa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 umekamilika kwa zaidi ya asilimia 90.34 na ujenzi wa kipande cha Morogoro hadi Makutopora kilomita 422 umekamilika kwa asilimia 58. Vile vile serikali imesaini mkataba wa mkandarasi kukamilisha kipande cha Mwanza hadi Isaka kilomita 341. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha taratibu za manunuzi ya vichwa vya treni na mabehewa ya mizigo na ya abiria. Kuboreshwa katika miundombinu ya reli kutarahisisha usafiri wa mizigo ya ndani na nchi jirani, lakini pia kuboresha utendaji wa bandari ya Dar es Salaam na kuimarisha uchumi wa wananchi. Hii ni hatua kubwa kwa taifa letu, kwani kwa mara ya kwanza Tanzania itakuwa na treni inayoendeshwa kwa kutumia umeme. Sekta ya bandari. Mheshimiwa Spika, serikali inaboresha bandari za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga. Uboreshaji wa gati namba 6 na 7 katika bandari ya Dar es Salaam umekamilika kwa asilimia 90 na 75 mtawalia. Kwa upande wa bandari ya Tanga, kazi ya kuchimba lango la kuingia meli lenye urefu wa kilomita 1.75 imekamilika na linatumika, na ujenzi wa sehemu ya kugeuzia meli yenye upana wa mita 400 unaendelea. Aidha, ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 300, ukarabati wa yadi ya kuhudumia shehena na ghala namba 3 katika bandari ya Mtwara umekamilika. Miradi hiyo itawezesha taifa kutumia kwa ufanisi fursa ya kijiografia tulizo nazo pamoja na kuchochea ukuaji wa uchumi na kurahisisha usafirishaji. Mheshimiwa Spika, katika mwaka ujao wa fedha 2021/22 serikali itakamilisha miradi iliyoanzishwa na kuanza utekelezaji wa miradi mipya. Sekta ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Mheshimiwa Spika, duniani hivi sasa ipo katika mapinduzi ya 4 ya viwanda ambayo yanaongozwa na sekta ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Kama zilivyo nchi nyingine duniani, nasi ni lazima kuendana na mabadiliko haya. Hivyo basi, katika miaka 5 ijayo, serikali itafikisha miundombinu ya mkongo wa taifa kwenye maeneo mengi ya nchi yetu, hususani wilayani, kuongeza wigo wa matumizi ya mawasiliano ya kasi broadband na kuongeza watumiaji wa internet. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020/21 serikali imesimamia utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi na postcode, mkakati wa kitaifa wa usalama wa mitandao National Cyber Security Strategy, ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano wa kuendelea kufikisha huduma za mawasiliano kwa maeneo yote hadi vijijini. Mheshimiwa Spika, Kazi ya kuweka miundombinu ya mfumo wa anwani za makazi na postcode inaendelea na jumla ya kata 118 katika halmashauri za majiji ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Tanga na manispaa ya Morogoro zimefikiwa. Lakini vile vile mkakati wa kukamilisha mfumo wa anwani za makazi na postcode kwa maeneo yote nchini ifikapo 2025 umeandaliwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha ujao 2021/22 serikali itaongeza matumizi ya teknolojia ya mawasiliano ya kasi broadband kutoka asilimia 45 ya mwaka 2020 hadi asilimia 60 ya mwaka 2022, kuimarisha huduma za posta ikiwemo biashara mtandao e-commerce ili kupanua wigo wa masoko ya bidhaa na huduma ndani na nje ya nchi, sambamba na kuwezesha upatikanaji wa bidhaa na huduma kwa wananchi na kuendeleza ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano na kufikisha huduma za mkongo kwa ngazi ya wilaya. Huduma za jamii, sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetekeleza mpango wa elimu bure bila ada pamoja na kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu nchini. Hadi kufikia Februari 2021 serikali imetumia shilingi bilioni 166.17 kwa ajili ya kutekeleza mpango huo kwa ajili ya shule za msingi na sekondari. Lakini pia serikali imeboresha miundombinu ya serikali miundombinu ya shule za msingi 1372 na sekondari 554 kwa lengo la kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Aidha, imekarabati shule 18 za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Spika, serikali imeongeza fursa ya upatikanaji wa elimu ya juu kwa kutoa mikopo kwa wanafunzi 142,179. Shilingi bilioni 464 zitatumika kwa mwaka wa masomo 2020/2021 ukilinganisha na shilingi bilioni 450 zilizotumika kwa wanafunzi 130,883 mwaka wa fedha 2019 na 20. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 serikali itaendelea kuinua kiwango cha ubora wa elimu inayotolewa kwa kuimarisha utoaji wa mikopo ya elimu ya juu, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu ili kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu nchini, lakini pia kutoa mafunzo kazini kwa walimu na wakufunzi pamoja na kusambaza vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Sekta ya maji. Mheshimiwa Spika, serikali inasimamia vizuri sekta ya maji tena kwa ukaribu na kuhakikisha kwamba inatoa mchango unaostahili katika kukuza uchumi wa viwanda na maendeleo ya watu. Katika mwaka 2020/21 serikali ilipanga kutekeleza miradi 1346 katika maeneo ya miji na vijijini. Hadi Februari mwaka huu 2021 miradi ya maji iliyokamilika ni 422 ambayo imegharimu shilingi bilioni 913.74. Kati ya miradi hiyo 355 ipo vijijini na 67 iko mijini. Hali kadhalika utekelezaji wa miradi 924 iliyobaki unaendelea katika maeneo mbalimbali kwa hatua mbalimbali. Mheshimiwa Spika, miradi mikubwa iliyokamilika ni pamoja na mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda miji ya Tabora, Igunga na Nzega na mradi wa kupeleka maji katika miji ya Kongwa, Kagongwa na Isaka. Kukamilika kwa miradi hiyo kumewanufaisha wananchi wapatao milioni 3.52 wa mijini na vijijini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.